Ndo yameanza. Maisha ndo yameanza. Hapa kwa ng'ombe atakula.
Odi odi.
Karibu. Sema grand.
Salama, habari za masiku?
Salama tu.
Kona tunalamkia mkazi.
Kiti wa mtao hapo.
Shakaribia hivi juu ni kunyumba tu. Eh.
Nasema ya huko huko. Nasema yuko mnatokea huko.
Ah, tuko salama, labda tu za huku kwenu.
Ah, sio tuko salama wala mnyie huko tu.
We, basi we hawezi kosa vya hivyo. Njoo utembelea naki.
Makazi ko mingi grand. Kazi ziko mingi watu mimi nashinda kwenda kubangalia pa. Lakini masiku naweza fika pa nje bangalia.
Akiwa probleme, juu mimi naye niliona leo. Juu mimi naye nilikuwa fasi nilikuwa naenda huko.
Huko mko babia moyo huko mko mnaendaenda huko.
Biabia ae ndugu yangu, ni maisha tu hii natupiga chenga hii.
Basi bora hata ushazoea mjini, si huku makazi. Shatembea sana nakosa kazi, maki hivi niko maki sijielewi mjini.
Ah, ndugu yangu ujielewe kwa kivipi?
Mjini nishatafuta kazi nishachoka.
Sana ndugu yangu usichoke. Jikaze tu.
Sasa najishajikaza sana wa maki hivi na kwa problem tafuta hata basi rafiki.
Ah, ndo vile ndugu yangu. Asa problema ya kutafuta rafiki. Jikaze, juu mu barafiki ni wengi. Hawezi kosa rafiki ila huku kupata sio rafiki ni shida, rafiki mwataanza kusaidia, unasikia? Juu rafiki unapaswa umwangalilie ndani, usimwangalilie kwa nje ndugu yangu.
Ah, sasa rafiki unaweza pata rafiki yae kwanza huku mkartie ndio mnazoea quartier.
Unapaswa tu jikaze, yani utembee tembee tu, kani rafiki utapata. Kwanza rafiki yangu, ni rafiki wa aina gani mko atafuta? Hmm?
Mimi rafiki yote tu akoma na mke akoma naume sawa tu, ni mradi humo atanisaidia tu kwa mambo yangu.
Sawa, hapo usikuwe na problemu. Kama ni rafiki utapata. Auyazoea tu mwingine yetu. Ukizoea utapata tu marafiki na hizo shida zote zuko nazo zitaisha. Uko sikia ndugu yangu.
Sawa, kuna probleme grand ta angalia basi ya kufanza basi.
Sasa ndugu yangu, mimi naona sana unaegemea kwa rafiki. Unaweza ukaniambia rafiki ni nani?
Rafiki ni mtu maana viwango yako na yake hivi vinaendana, mtu anaweza kusaidia wakati wa shida na raha. Kama hapana wa rafiki juu wakati wa raha ndo anakuwa rafiki, wa shida na kukimbia hapana.
Sawa vile vinafikiaka. Ujitahidi hasa kutafuta rafiki tu. Utapata. Unasikia? Eh, mon cher, kwa mwanga chumvi. Eh.
Ah, sikuwa yua grand yangu tu unajua.
Ndugu yangu, Baraka vitu vishapanda bei.
Ah, najua vile sikuwa najua kama mlikuwa mwangika hapo hivi.
Unasikia? Sawa, asa mie ndugu yangu, mi naona kazi ya malizia, unaona ndo na kazi ya busilibatere. Asa mie nilikuwa kuraga. Mi nataenda juu ngala fika hapa kumtoni, mi naenda kwa jimwagia maji juu jasho iko mingi.
Sawa, hakuna probleme grand, naitwa malizia kwa kazi kwanza.
Sawa, tutaonana ndugu yangu.
Sasa mtu hata hii hapo pembeni.
Sawa. Sawa, mi naenda.
Sawa, hapo runde sawa.
Eh.
Malizie kwa nini kwanza.
Nilibakuta biko nikakuta bido pale vile niko na kiu.
Chance.
Eh?
Sasa wewe, sasa mama, mgeni anafika kulupango amumpe hata maji, ulikuwa wapi mafi?
Nilikuwa napiga sisi ni tumpatia maji.
Sawa, hakuna shida, mgeni karibu.
Asante
Ya.
Akaribia tu ndani.
Sawa.
asante sana.
Mbona lupango iko hivi?
Eh.
Chance, John kosa hata kufagia lupango mama.
Be. Makazi kabisa nani ya mingi nilikuwa kwanza kubomba.
Hapana, lupango ndio inakuwa ya kwanza mtoto wangu, eh?
Siku makazi nilikuwa mja kwanza kubomba kushota maji kufagia.
Yaani mimi nikitoka hapa, yaani lupango yote tabakia iko giza kabisa kabisa. Jua nini hivi mtoto wangu mwanamke kazi ni hapa kwanza, kisha unaanza jengine. Sasa mtoto wangu, jikaze kwa nafanya vile.
Ndio mama.
Mbona vitu havieleweki lupango?
Na kina njoo hivyo na njoo ndio tuma nisifagie.
Sawa basi uko najitahidi kukuwa nafyagia kulupango mtoto wangu. Sasa kaka yako kwa wapi?
Iko mwake kaka.
Sawa, tuingie basi kule tuongee, mimi na mazungumzo na mwe bote.
Kaka.
Preza.
Bana kuita.
Haivisha.
Niko apiga mama.
Alikosa tata na njala hapa.
Mie huyo.
Hapana vinataka.
Sawa, kiti kile baba, mwikale kwa pale. Sawa watoto wangu, mimi niliwaita hapa. Niko na habari ya zaruka yenye nilikuwa penda niwaambie. Sasa mimi niliwaita hapa. Juu mimi nilikuwa nawaambia habari, mimi nataka safiri.
Mama na wewe na kila wakati nata safiri.
Inabidi watoto wangu, si unajua baba yenu mwesha tuacha.
Hiyo ishachokesha hiyo.
Eh? Sasa mwa susha kwa kuoa, ule na aisha kwa kuolewa. Sasa kama sikukutafutia wewe, nani matakuoa mtoto wangu? Mimi natakiwa niende. Juu kule kuko kazi yenye napaswa kwenda niende tumika juu yenu. Mnaona maisha yetu gisi nazorota watoto yangu. Lazima tuko na jitahidi na shie.
Sasa mama maki ukienda kule vile na maki na unamjua kaka.
Sikia sasa mwingine asabi unaanza kama siku kwa sema nini?
Anakuchocha mama vile unafaka vile mama.
Toka kule. Mama kenda ndunda fasa nini?
Unakaka kala kunitesa. Unajua kwa kuambia Akunipatia hata ration.
Toka kule ukutesa ni sina kwa kupiga kuna juu ya.
Fujo kwa mwekale kwa kimya.
Funga kinywa, ukupatie za nini?
Mbona mnakuwa penda kuzozana sana?
Mama sasa nipatia hata ration.
Hapana, anza ambia mtoto wako.
Hapana, naona kujua sana baba.
Akwani ambia nini?
Nisikie kuta mtoto wangu mkulu shamanyo huko.
Hey. Mike.
Atia sabu iwaya na ataimanyo.
Hapana, iko sawa vile sawa.
Ndio na kuwaka hivyo. Bongo mama mala. Yeye hapa vile anafaka hivi ukitoka tu. Ndio maana kaka lako nitesa. Maki kisa mimi naenda kaendaka tu siku laki hapa. Kukula limoya.
Je, mimi mtoto wangu ile dada yako anasema ni vya kweli?
Ni vya kweli.
Umuulize kama napanda kumafiga si akulaki.
Mkuwe na upendo watoto yangu.
Anipatia kimakuta.
Siku bazala watoto wa mingi. Watoto wangu mkuwe na upendo, mkuwe na pendana. Umoja njoo nguvu.
Mama, hapana sisi tukue na upendo. Anza shauri ya mtoto wako.
Na wewe pia mwe bote nitabashauria juu
Anishauri nini? Ndio tuona kuwaka tu.
Anza shauri ya mtoto
mwe bote mko
Anishauri.
wako.
watoto yangu. Mie hivi niko na safiri masezere hapa niko naenda. Kwa hiyo wewe niandalie msosi yenyewe nitaenda na kula na wewe nao ujitayarishe kwenda na nishindikiza. Lakini nasema hivi kinacha na kazi hapa. Mpendane, kenye unaleta ni kia ule na kenye ule analeta ni kia. Na umtuze dadako mzuri sana. Unaleta hata huko kwa unaenda kwa huko makasi, unaleta mwa vitu mnalemea hapa, mnakula juu ya nini kupata kuboresha maisha. Mimi kweli niko naenda, sina wa leo ama kesho. Mpendane sana watoto yangu. Napenda amani na upendo kwenye Mungu. Sawa, vile tunajua tushamaliza. Wewe niangalilie chakula kule niende na kula.
Awai, nishaanza sikia mimi njaa.
Sawa chakanya angalia. Nasikia njaa hapa.
Nishaanza sikia fioto.
Njoo vyenu vile njoo sitaki.
Awai mama, mimi lwangu nishaanza sikia njala. Na wanze mwambie huku kwana bakia na mie apunguzile yake kutembea juu kama huko hapa sikia sasa anaanza jiani kwa kwambia we.
Hapana niambia nini? Mimi nakwambia. Yaani so kutoka
Baba wewe ndo mkubwa. Ifo wewe jua kulea dada yako. Mulee dada yako baba, usiwe na roho saa ile. Mwanaume kwa na roho ngumu vile.
Hapana mama, kwanza ungacha kuna mtuliza mtoto wake.
Urafiki ni undugu, mtoto wangu. Mkue kwa napendana, kisha mkupendana njoo urafiki. Bila urafiki ni bure. Pendane tu na mwenzako dada yako, mutunze saa vile tu rafiki yako tena. Ni mwe baba wili, mpendane watoto yangu. Kwenye na mimi niko naenda kwa yangu kwa natulia kabisa, niko hapa napiga simu. Nasikia kwa watoto yangu kabisa ni bo tu mkate. Tuza dada yako mtoto wangu. Njoo mali yako hiyo yenye itakuoea kesho. Sawa baba, ujikaze kabisa. Chance, kwa chakula kwa hivi, mimi nataka ondoka boti sikie niacha.
Abema.
Eh?
Mama chunga siku kushinda sasa utaenda na njala.
Sawa, mimi nataka tu na njala boti sikie niacha.
Chepuka mbio mbio twende.
Chumba sasa tukisa kushindikiza.
Sawa wai ama wai. Poti sikeni acha. Kamata mizigo twende. Kamata ile wewe naye changamuka mtoto kiume. Mwai, mbona unachelewa watoto wangu? Mwai huku.
Kwa
Sawa. Watoto yangu mko napendana. Juu upendo ndio nguvu. Sawa baba.
Hivi da chance. Pagisi hivi mama anaenda. Na vya alikuwa achasema, aliacha sema juu kutushauria si wote. Lakini we na kisuna kwa masikio nguvu. Hawezi ukasikia vya alikuwa kwambia. Yaani hapa mie natanza kula kudra yako. Sasa unapenda mimi ndo mimi nakula. Unasikia? Kwanza saa hii au yapige kwa ngwa nini? Eh? So ndo mwenye kulizo nafanza mimi kwa kulizo unaanza ntila kiburi. Mimi nakuwa mwenzako. Maana bila kitu kisi ni kwa kwambia. Karibu.
Karibu kaka.
Mwanamke
Karibu kaka.
Mashinda
Salama kiti.
Karibu.
ah.
Karibu.
Sema sema yako.
Salama.
Salama tu.
Unasema yo.
Siku mingi kweli kama natukumbuka leo.
Tuko sawa, labda kuza kunyumba.
Ndio kazi ziko mingi huko.
Yaani wewe depo kisi nifika kunyumba. Mpaka hivyo nao yafika hapa. Kwanza hapa ufikaki kwanza hapa jua nini? Hapa ni kwenu.
Make njoo kwa kwanza hii.
Maana nikwambia kazi ziko mingi.
Na kazi iko mingi, njoo kusa hata ukiata tutembelea kaka.
Hapana.
Ansielewa dada, unasema kazi ziko mingi sana.
Kuelewa nini?
Unasema ya kunye wote.
Uko bien?
Tuko salama tu.
Ah, mbona yote tuko barizi huko upweke, mama ndio wapi?
Mama alisafiri, alienda jana.
Ndio ndio mashaka kuniambia.
Na kasi wafikaki hapa na najua hivi tunasema tuna hata telefoni.
Ungekuwa basi unafikaka ndio ungejua mahabari, la wewe utembelea watu.
Njoo hapo unafikaki hata.
Ndio problem yako hii.
Unaona nikwambia kazi ziko mingi sana.
Unasikia?
Na kazi ziko mingi.
Suoe kaka.
Ona sasa mwingine vya anaanza sema, oh, uko na franga kwanza kumtilia.
Aoe.
Yeye anakwambia kuiko na hangaika, anakwambia iko na hangaika.
Sana na mama tutamsaidia kazi. Sana kanisa hata napita kama siku.
Sawa, dada mimi kwa kwani basalimie kwamba yule hali kwa nafia kwa nyumba kwanza. Ndio kwa tumbato hapo chini kuangaliana hapo.
Sawa.
Ndio mzuri hapo.
Sawa, acha tukubali.
Hakuna shida, tutaonana hata.
Sasa sawa, naenda kwanza.
Kaka namshindikiza huko.
Muda shansa alikuwa ndanganya yapigo, nishaanza sikia njala. Nani atakuwa gani? Akuya sasa huku kwanza.